Washindi wa mbio za New York Wilson Kipsang na Mary Keittany wameliomba shirikisho la riadha humu nchini kushirikiana na serikali katika kukabiliana na swala la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Wawili hawa waliwasili nyumbani baada ya kutoa ushindi wa New York siku ya Jumapili.
Washindi wa mbio za New York Mary Keittany na Wilson Kipsang waliwasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jana usiku na kupata mapokezi ya hadhi baada ya kutamba wikendi. Walikaribishwa kwa shangwe na densi kama ilivyo desturi. Wilson Kipsang aliandikisha muda bora kwa upande wa wanaume kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 59. Alielezea kuhuzunishwa kwake na madai kuwa bingwa wa mbio za Boston na Chicago Rita Jeptoo alihusika na matumizi ya dawa za kusisimua misuli.
It was very sad because we really need a clean sport. And that's what we have been really trying to make sure that we advocate for guys to train and run in a clean sport.
I think it has brought the image of athletics not only in the world but in Kenya, that there is much to be done as far as doping is concerned.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya naibu mwenyekiti wa chama cha riadha nchini David Okeyo kusisitiza kuwa shirikisho hilo halichukulii kwa wepesi suala la utumizi wa dawa za kusisimua misuli.